Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kuna dada mmoja ambaye ni Mkenya ameweza kuleta update ambayo ameweza kusema kwamba mapenzi ukiki ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii, hasa ukizingatia Diamond pamoja na Zuchu ni watu ambao wanatengeneza sana kiki. Na sasa yeye amekuja kusema kwamba hakuna content, hakuna wasanii Bongo, na kwa namna moja ama nyingine ni wasanii ambao wanategemea sana kiki. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wameishiwa, na kwa namna moja ama nyingine ni kama wanajaribu kuweka vitu ambavyo havina faida kwa jamii. Sasa baada ya kutokea, nadhani alitukana, aliongea vitu vingi sana. Sasa baada ya kuongea hivyo wakasema kwamba binti hivi wa Kenya mnatuonaje? Wanajionaga ni malaika, yani yeye anajiona ni malaika. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema, "Can we know her Instagram account?" Unaona kwamba tunaweza kufahamu Instagram yake. Ehe, maana yake kwa namna moja ama nyingine wameonekana kumfuata huko na kuweza kumpelekea moto, maneno yamekuwa mengi sana. Mwingine anasema kwamba kwani anaongea nini, sikia sauti kama ndege wa TBC. Mwingine anasema huyu mcheza pia anaongea nini? Bwana akasema kweli, ukisikia kunguni mjane ndio huyu. Mwingine anasema Zuchu hataki kufanya mambo ya kuongeza makalio ama lipsi akwa kama mamake alivyomzaa. Haya, mwingine na vipini vyake puani kama screw za kwenye kitasa. Unaona jinsi alivyo. Mwingine anasema ngoja wenye Tanzania yao wamjibu kisukari kimempanda huyo. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wao kuna bato sana. Inapotokea kitu kama hiki huwa comment zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo ni kama yeye Diamond pamoja na Harmonize wameweza kumponza huyu dada, na kwa namna moja ama nyingine ameingia katika matatizo. Sasa mimi kama Mkenya nangojea feedback kutoka Tanzania na mtu chambi kwa Kiingereza tuelewe Kiswahili. Mwingine anasema kwanza acha ushamba. Kenya hakuna mziki, hamjui kujibrand ni ushamba tu. Mwingine sema na uso. Haya, mwingine akasema hapa nani kwanza huyu? Sasa nani kamtuma afuatilie? Mwingine anasema kwamba huyu anataka kutrend mimi. Kama mimi ni nyimbo gani ya Kenya nasikia labda ya Nyashinski. Haya, mwingine akasema drama zetu zinatutosha. Mwingine anasema watu kama hawa unaweka kwenye peji yako wa nini? Unawapa airtime ya bure, hana maana kwetu na hajielewi. Mwingine anasema muonekano wake tu anaonekana kadangaji kakongwe kalikochunda na kanakojifanya kanajua na mkorogo wake ule kinatafuta kiki sio cha kukijibu, dawa ni kupotezea mandazi kweli. Haya, mwingine sema huyu ngoja tumfuate kwenye peji yake, na naona hatujui wa Tanzania tulivyo, yani anamsema malkia wa nchi yetu Zuchu. Dada tuachie sisi wenyewe, usimjibu. Haya, kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana. Una maoni gani kuhusiana na dondosha maoni yako kisha na subscribe.